Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Alhamisi tarehe 9 Julai mwaka 2020. Jina langu ni Fabian Mwita na kwanza ni muktasari wa habari. Waziri wa sheria nchini Rwanda Johnson Busingye aliapa kwamba hatawahurumia wafisadi. Bunge la Rwanda limelaumu Wizara ya Fedha kwa matumizi mabaya ya fedha za bima ya afya maarufu kama Mutuelle de Santé. Raia wa Rwanda apigwa vibaya na kurushwa kwenye mpaka wa Cyanika ulioko kati ya Rwanda na Uganda, hapo ni mashariki mwa Rwanda. Maandamano ya raia yanashuhudiwa na kuikumba miji ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wiki hii. Rais Donald Trump wa Marekani atisha kufuta visa kwa wanafunzi wa kigeni wanaoishi Marekani ambao hawataripoti shuleni. Habari kamili. Rwanda. Waziri wa sheria nchini Rwanda Bwana Johnson Busingye ayapa kwamba atashughulikia wafisadi. Kwa mujibu wa The New Times, Waziri Busingye aliarifu waandishi wa habari jana Jumatano tarehe 8 Julai kwamba uwajibikaji ndio nguzo muhimu au pia ni muhimili wa chama cha RPF. Na Waziri Busingye aliongeza kuwa kila kiongozi anastahili kuwa na ustaarabu kazini mwake. Busingye pia alisema kuwa hakuna yule atakayehepa au kubakishwa na mkono wa sheria. Na Waziri Busingye alisisitiza kwamba kukamatwa, kuhojiwa na hata kufungwa jela ni ishara tosha ya kuonyesha jinsi serikali ya Rwanda inavyozingatia maadili na uwajibikaji wa watu wake. Tukisalia nchini Rwanda, Wizara ya Fedha ya Rwanda inashutumiwa kuwa na mapendeleo kwa kulipa pesa za bima ya afya Mutuelle de Santé. Kwa mujibu wa igihe.com, tarehe 7 Julai, Bunge la Taifa lilimhoji waziri wa fedha Bwana Daktari Uzziel Ndagijimana kuhusu malimbikizi ya deni ambazo Wizara ya Fedha inadaiwa na vituo vya afya, zahanati na mahospitali. Waziri Ndagijimana akijieleza mbele ya bunge alikiri kuwa baadhi ya hospitali na vituo vya afya havikulipwa pesa za bima ya afya, huku hospitali zingine zikilipwa hata zaidi ya kiwango zinachotakikana kupewa. Bunge liliomba kwamba waliohusika na makosa hayo washtakiwe kwa sababu ya kulemaza huduma ya afya katika baadhi ya hospitali, vituo vya afya na hata zahanati. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Mwanamume kutoka nchini Rwanda alipigwa na kujeruhiwa vibaya na kisha kurejeshwa mpakani kwenye mpaka wa Cyanika kutoka nchini Uganda. Gazeti la Igihe.com liliandika kuwa tarehe 9 Julai mwaka 2020, Nzabandora Jean de Dieu aliletwa mpakani kati ya Rwanda na Uganda na viongozi wa wilaya ya Kisoro nchini Uganda na akatupwa mpakani akiwa na maumivu makali kutokana na majeraha makali aliyopata kichwani na kwingineko mwilini, huku ikionekana kwamba alikuwa amepigwa vibaya. Baadaye mgonjwa huyo alipelekwa na mshika doria katika zahanati ya Cyanika ambako anaendelea kuhudumiwa na wauguzi. DRC. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanakumbwa na maandamano ya raia.
Kulingana na VOA, jana madaktari na wahudumu wengine wa sekta ya afya waliandamana wakilalamikia kutolipa mishahara yao kwa miezi mingi. Katika miji ya Bukavu, Uvira na hata Goma, maandamano mengine pia yameendelea kushuhudiwa hivi juzi kwa kupinga uteuzi wa tume ya uchaguzi ambao wananchi wanadai kuwa wale ambao wameteuliwa katika tume hiyo ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni wafuasi wa rais mstaafu Joseph Kabange Kabila, na wengine miongoni mwa raia walisikika wakidai na kuteta kwamba huenda kuna mbinu za kumwezesha kurejea madarakani rais mstaafu Joseph Kabila katika uchaguzi ujao. Marekani. Rais Donald Trump wa Marekani atisha kufuta visa kwa wanafunzi wa kigeni ambao hawatajiunga na vyuo vyao na kuendelea na masomo wakiwa pamoja na walimu wao katika vyuo vikuu. Rais Trump alionya kuwa mfumo wa kawaida ndio unaofaa kutumiwa wakati huu, yaani wanafunzi na walimu wanafaa kukutana madarasani. Wengi wa wanafunzi walipendelea mfumo wa masomo mtandaoni kwa wakati huu wa COVID-19 kwa hofu ya kuambukizwa gonjwa hilo la COVID-19. Kulingana na gazeti la USA Today, kamishna wa elimu katika jimbo la Florida alitoa amri kwa vyuo vyote na shule zote kufungua milango na masomo kuanza katika mwanzo wa mwezi ujao wa Agosti mwaka 2020. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari tulizokuandalia kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kukuaga na kukumbusha niliyokusomea kimuktasari. Waziri wa sheria nchini Rwanda Bwana Johnson Busingye aliapa kwamba hata wahurumia wafisadi. Bunge la Rwanda limelaumu Wizara ya Fedha kwa matumizi mabaya ya fedha za bima ya afya Mutuelle de Sante. Raia wa Rwanda apigwa vibaya na kurushwa kwenye mpaka wa Cyanika ulioko kati ya Rwanda na Uganda. Maandamano makali ya raia yameikumba miji ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wiki hii, haswa mashariki katika jimbo la Kivu Kusini na Kaskazini. Rais Donald Trump wa Marekani atisha kufuta visa kwa wanafunzi wa kigeni wanaoishi nchini Marekani ambao hawataripoti shuleni. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, shukrani sufufu kwa kuchagua Radio Urumuri, sauti ya wasio na sauti, sauti ya mashirika ya kiraia, yani societe civile. Unaweza kutufuata kwenye mitandao ya internet pamoja na mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Instagram na YouTube. Mpenzi msikilizaji, ulikuwa nami Fabiani Mwita. Kwa heri ya kuonana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.